Unajifunza nini kuhusu Tundu Lissu? Miaka ya 1990 kulikuwa na mwigizaji maarufu kipindi hicho aliitwa Max, wakishirikiana na Zembwela. Walikuwa maarufu sana. Baada ya kufariki kwa Max, Bwana Zembwela akabaki mnyonge na pengine umaarufu wake ulianza kufifia, na sasa ni wa kawaida tu katika sanaa wakimlinganisha na Zembwela wa kipindi kile. Yuko wapi Vincent Kigosi maarufu Ray? Kipindi marehemu Steven Kanumba yupo hai, Ray alikuwa ni mwigizaji hoti sana. Ukizungumzia sanaa ya maigizo, gwiji lazima uanze ubishi kati ya Kanumba na Ray, nani aanze kutajwa? Baada ya Kanumba kufariki, nadhani kila mtu ana majibu yake moyoni. Bongo Movie ikaishia kabisa. Kwa sasa hivi kwenye sanaa tuna watu wawili kwenye muziki, Diamond na Alikiba. Kila mtu anamjua mkali wa Bongo Flava kimoyomoyo. Kila mtu anataka aitwe King. Siku mmoja wao akitangulia mbele za haki, basi atakayebaki hai hatakuwa na umaarufu kushinda alionao kwa sasa. Mwaka 2019 aliyekuwa RC wa mkoa wa Dar es Salaam CDE Paul Makonda alipohudhuria tukio la Tokomeza Zero Kisarawe lililoratibiwa na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe kipindi hicho Jokate Mwegelo, alimnasibisha bwana mmoja mpiga maji maarufu Liquid kwamba ni mtu wa hovyo kupewa airtime wakati kuna watu wanapambana na maisha kwa kuwa familia za wengine na hawapewi airtime za kutosha. Baada ya tukio lile, Pierre Liquid alilamba shavu la kutosha, alipata matangazo mbalimbali kuziwakilisha kampuni nyingi sana. Ikafikia hatua akaalikwa hadi bungeni, akasafiri na timu ya taifa hadi Misri. Lile shavu lilikuja baada ya kusemwa na mtu ambaye kimsingi alikuwa ni maarufu na yeye akawa maarufu, akainuliwa. Unaweza kuinuliwa na rafiki ama na adui yako. Baada ya uongozi wa Makonda kuisha, nadhani na Pierre Liquid umaarufu kaishia hapo. Zile
Mama, nakufa uko juu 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 mawinguni. Chii.
hatuzioni tena. Lissu ananikumbusha kuhusu niliyowataja. Inawezekana rafiki yako akakupa umaarufu na adui yako akakupa umaarufu. Tundu Lissu alikuwa maarufu kipindi cha hayati Dr. Magufuli. Ndiyo, kwa sababu alikuwa mpinzani wa hata yasiyohitajika ubishani. Aliamua tu abishane na vichwa maji walimuunga mkono kwa sababu Watanzania wengi tunapenda umbea na majungu. Leo hii pamoja na kwamba Lissu yupo hapa nchini, hakuna kitu kinaendelea, wala umaarufu ule aliokuwa nao miaka miwili iliyopita haupo hivyo tena, ni wa kawaida sana. Lissu siku hizi sio yule Lissu wa kuripotiwa DW, BBC wala CNN. Lissu wa kujadili maharage kwa bei ya nyama, pamoja na kwamba chawa wameshindwa kumjibu hili la yeye kuuliza. Niseme tu kwamba kuna muda unapaswa kumshukuru rafiki yako ama adui yako anapokufanya uwe maarufu. Leo hii nimemsikiliza Lissu kwenye kipindi cha dakika 45 cha ITV. Malalamiko ya yeye kupigwa risasi mara kukamatwa na watu ambao hawakuwa na sare za vyombo vya usalama, yote anayanyoshea awamu ya tano, ambapo kimsingi muda huu awamu ya tano haipo. Hilo atajibiwa na nani? Nani atajishughulisha kujibu hilo? Sana sana atafaidi kuungwa mkono na chawa kuendelea kuiponda awamu ya tano. Litakapokuja suala la kujadili matatizo ya wananchi, yeye na awamu ya sita watajikuta wako jikoni wakijikaanga kwa mafuta yao, maana hawazungumzii namna ya kutatua matatizo ya wananchi, bali wanashindana na hayati ambaye yuko futi 6 chini ya ardhi na hawezi kuwajibu lolote. Niwatakie makasiriko mema, mapovu na yasubiri nikafulie, wasawa kula nyumbu na kukataa wahuni. Mwisho. Imeandaliwa na Abdul Karim Malisa. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.